Haya, inakuwaje pale tumewakosa?
Mfalme, hatuna haja ya kulaumiana tena mfalme wangu.
Hapana, kuna mtu anatuhujumu. Inakuwaje watu tumewafunga mikono pale, tumekaza mikono, sasa hivi hawapo?
Mfalme, huenda labda tulivyowafunga pale kuna watu wanapita pita, maana sehemu tulioweka sio salama sana.
Unataka kuniambia maadui zetu wako maeneo haya?
Ndio, hawezi kukosa kuwa hapo kwa sababu ni wafalme pinzani.
Sawa. Sasa nataka tutatumia mbinu ili tuweze kuidondosha ifalme. Mtaingia katika hema yenu kwa siri, alafu mtakuja kuniambia.
Ndiyo mfalme, kwa sasa inatakiwa tutumie mbinu nyingine ya kuweza kuupiga ule ufalme wa pili. Maana yake hata wazo la kwanza la kusema twende tukawachimbie shimo kwa ajili ya kuwafukia ulilitamka wewe na kuamuru sisi wote tukashiriki kuchimba shimo, na ndipo nahisi walipata nafasi ya kuondoka.
Sawa, ule ulifanyika ni uzembe. Mara hii sitohitaji uzembe ujitokeze. Nachohitaji mwende kule, majibu mtanirudishia mimi. Haraka.
Kuna muda ni vema kubaki peke yangu. Lakini vipi kuhusu haya matatizo niliyoambiwa yataniandama? Ni matatizo gani haya? Na kwa nini aniambie mimi nitaandamwa na matatizo lakini sitakufa? Huyu binti ni muongo. Nawezaje kumwamini? Hali najua kabisa mimi na yeye tuna upinzani mkubwa kuhusiana na ndugu yake.
Bwana Mfalme, tumekuita hapa, kuna jambo tunahitaji tulizungumze, tushauriane, maana kuna mambo yanayoendelea ambayo hatuelewi. Huyu mwasi ni kwamba umemleta katika himaya hii ya hapa ya Kamba kama malkia ama kikaragosi tu ambacho tusichokielewa.
Alafu mfalme, hivi malkia kama yule sisimizi, mkia wa mwisho, anachukua ujasiri wa kukupiga mfalme?
Kama zuzu, kama bwege, kumbe ni mfalme.
Alafu mfalme Kamba, sisi ndo malkia zako. Huwezi sisi kutufananisha na huyo Mwasu. Kuna vitu vinaendelea tuvielewi. Muda mwingi sana mfalme uko na Mwasu. Hebu tueleze kuna nini kinaendelea, kwa sababu unatuchanganya. Basi tupate kujua ukweli.
Mfalme, sisi ndo malkia zako. Si unajua tena mfalme, yule karagosi tu. Kuna kitu ambacho tunakikosea kwako, ama kuna kitu ambacho tunakifanya hakipendezi na wewe mpaka unatuamulia kutuletea Mwasu.
Usichokijua malkia wangu, usichokijua mpendwa wangu, ni kwamba ninachojaribu kukifanya mimi ni kama kumvika kilemba cha ukoka ama kumpaka mafuta kwa mgongo wa chupa.
Unamaanisha nini?
Hapo kwenye kumaanisha Ninachokimaanisha mimi ni kwamba kikulacho lazima niwe karibu yake ili niweze kumtengeneza aingie kwenye mitego yangu. Mmenielewa?
Mfalme, mfalme.
Mfalme wangu, naona kwamba katika kipindi hichi uko katika wakati mgumu sana. Kwa hiyo unahitaji mtu wa kukupa faraja. Angalia mke wako amekusaliti. Kwa hiyo mfalme wangu, mimi nimekuja kukupa faraja. Mfalme, kwa hiyo unahitaji mtu wa kukupa faraja.
Hapana. Siku zote tikiti na boga huwezi kulifananisha. Na nyie ndo wale wale, na sitaki kusikia. Ondoka hapa.
Bwana Chikune,
Niambie Kitomali.
Sijui tutafanyaje? Sijui tutafanyaje Chikune, tutafanyaje?
Kwa nini Kitomali sijakuelewa?
Yule binti mfalme kampa nini?
Namzungumzia yupi huyo? Maana wako watatu pale.
Ninayemzungumzia ni yule binti tulomtoa ile ngome ya jirani.
Ah, si yule tuliyemteka kule?
Yule alotusumbua sana mpaka tumemleta kwenye ngome yetu.
Alafu kweli Kitomali, mfalme wetu amepotea. Yaani anaonyesha dhahiri kabisa ametekwa na yule binti. Sasa sijui tunafanyaje, maana hivi vita tutashindwa.
Vita ni kubwa mno, vita ni ngumu sana. Sijui tutafanya nini. Ndio maana nikakufuata unishauri. Tushauriane wote kwa pamoja, tunafanya nini?
Kitomali, nimepata wazo.
Naam Jombo. Sawa. Ulikuwa unasemaje Jombo?
Kama mnavyojua, lengo letu na mfalme ni moja. Mfalme anataka ushindi siku zote,
Ni kweli.
na kwa mazingira unavyoyaona tunaenda kuanguka. Kwa hiyo kinachotakiwa kufanyika, hakikisha kwamba yule binti unamtongoza, maana wewe kwanza unaonekana ni nadhifu, mwenye afya, unaona umejazia, umekatia. Kwa nini usimtongoze yule binti?
Yule binti.
Ndio.
Yule binti.
Ndio mtongoze.
Chikune. Yule binti ni mkorofi.
Sawa, lakini Jombo, Kitomali, alichoongea Jombo kina maana.
Ndio.
Kinaweza kuingia kwenye akili.
Unaungana na Jombo?
Ndio. Mtongoze yule binti.
Je, mnaona binti yule atanielewa?
Swadakta kabisa atakuelewa. Kwa sababu gani? Yule binti hampendi mfalme.
Ah! Yule ni mke wa mfalme. Mimi nitamtongozaje? Mawazo gani haya mnaniletea?
Sikiliza nikwambie ndugu yangu. Wewe unaogopa kuhusiana na swala la sijui la yule dada kwamba kuwa mke wa mfalme?
Chikune.
Mfalme ana wanawake wangapi kwani?
Chikune. Unamuelewa?
Ila Jombo anachokiongea ni sahihi. Na hilo ni wazo lingine ambalo litasababisha sisi tupate namna fulani hivi ya kutokuanguka kwenye mapambano yetu, maana mfalme tayari ameshapotea.
Ndio maana nimechukua muda mrefu kufikiri.
Mwasi, Mwasi, Mwasi. Uko umekuja kweli? Mbona kama umekasirika Mwasi? Usiwe hivyo bwana.
Mbona umenichelewesha?
Nisikilize basi Mwasu. Nisikilize kidogo. Sawa Malkia. Mimi nimekuita hapa kwa jambo moja tu. Sawa. Najua we ni malkia, ni mwanamke wa mfalme, lakini na mimi ni mlinzi wa mfalme. Tangu mara ya kwanza nilivyokuona tu, moyo wangu ulishtuka sana. Nikasema kwa nini binti mzuri kama wewe unapata mateso kwa mfalme kama?
Ilinibidi nichukue muda mrefu sana kufikiria hichi kitu, na nina mawazo mengi sana ambayo yamekuja kwenye kichwa changu. Na mimi nimeona nimtoroke Mfalme Kamba nije nikwambie ukweli. Mimi nimekupenda sana. Nimekupenda sana Mwasu. Nafikiri kukuambia tu nakupenda haitoshi. Kuna kitu nataka kukisikia kwa sababu wewe unamchukia Mfalme Kamba. Kwa sababu mimi nakupenda wewe, nipo tayari Mfalme Kamba kumuua.
Unamaanisha nini?
Namaanisha kwa sababu anavyokutesa wewe, na mimi nimetokea kukupenda wewe. Namuua Mfalme Kamba.
Unamuua?
Namuua kabisa.
Hivi unachokizungumza una uhakika nacho?
Namaanisha
Kweli?
Kweli kabisa. Namaanisha kwamba Mfalme Kamba namteketeza, lakini endapo ukinikubalia.
Yaani nikwambie tu kweli, tangu siku ya kwanza nakuona mimi nilijikuta nachanganyikiwa, yaani nilikupenda sana. Nilikuwa sijui lini tutakutana nikwambie, lakini kwa kuwa umeniwahi nimeshukuru sana. Sijui Mwenyezi Mungu anipe zawadi gani.
Kweli Mwasu?
Kweli.
Unaipenda mimi?
Sana.
Mfalme Kamba namuua.
Yaani jitahidi fanya hivyo.
Usijali kabisa. Namuua Kamba, unakuwa malikia, mimi nakuwa mfalme. Tunaishi hapa kwenye hii himaya ya Mfalme Kamba.
Sawa.
Nafurahi sana.
Nafurahi.